Mambo vipi wapenzi wa SportCity? Leo tumewaandalia interview na mwalimu mstaafu na pia coach mwenye tajriba ya hali ya juu, naye si mwingine bali ni coach Ibrahim Kingunge. Ibrahim Kingunge ni nani nje ya uwanja?
Mimi ni mwalimu professionally approved graduate teacher, nimefanya na TSC. Wakati huo unaendelea na TSC, ndipo kwa sababu nilikuwa active player, nilianza kucheza mpira na Faisal kwenye Premier League 1979 mpaka karibu 87, 1987. Hapo ndio niliingia nikawa na fani mbili za teaching na coaching. Nikajua coaching wakati huo sababu nilipitia macoach professional Faisal, wakanielimisha sana. Alafu mimi mwenyewe nika pursue, nikaenda course 1990 ya advanced level ya CAF. Hiyo ndio course yangu ya mwanzo. Ilikuwa mkufunzi wetu ni Professor Mohamed Elwash kutoka Misri. Nilisoma sana mpira hapo. Huo mpira ambao tuliusoma wakati huo, naona hivi sasa vilabu kidogo kwenye ulimwengu ndio unagusia mpira huo, lakini mpira huo pia haupo hapa kwetu nchini Kenya ama Afrika Mashariki. Pengine Gor Mahia tu aliugusia miaka ya nyuma alipokuwa na professional coaches, lakini sisi, mimi professionally ni coach, nisha attend courses za CAF 1990 ya advanced level, alafu CAF advanced level nyingine 1992 na 1994 Nairobi, alafu nikaenda kwa license B 2013 ya CAF, license A ya CAF 2014. Kwa hiyo mi professional sasa ni coach. Niliretire 2016. Sasa na pursue na teams na nilifundisha vilabu vingi sana hapa Kwale, Faisal. Faisal nilikuwa coach player pia huko kwenye Premier League 1987 nilipromote timu kwenye Premier League ikawaka sana na pale mjini Mombasa, lakini nikaaminisha kurejea tena Kwale ili kuinua mpira kwenye watu wetu wa Kwale. Lakini nilipokuja Kwale hapa nikaendelea na vilabu kama Simba, Naset, Wezata, sijui Sports Marine, Zwere, lakini sikupata ile motivation ya kimpira hasa because watu hawaelewi ule mpira, hatuna maadili ya mpira, hatujasoma mpira, tunajua mpira, tuna talent kubwa sana. Alafu nikawa coordinator wa Aspire from 2007 mpaka sijui 2014, 2011 nilikuwa na coordinator wa Aspire under 20, under 13. Nilisoma sana mpira hapo ya wa youth. Kwa hiyo alafu uzuri ni nikafundisha under 20 national team 2010, under 23 national team 2013. Hizi timu zilifanya vizuri sana, lakini wakati wetu sisi ilikuwa mimi na Ombiji, watu hawakutupenda kwa sababu sisi pengine tuna damu nyingine, wenyewe wana damu zao walikuwa wanazitaka. Tuliingia, tulikuwa tuende Venezuela kwa finals, lakini tulipoteza na timu ya Lesotho ambayo ilikuwa haitufungi, lakini ilikuwa ni motivation ya wachezaji, incentives za pesa nini. Unajua watu hapa nchini wako na corruption ya hali ya juu sana, na hili ni jambo ambalo liko wazi.
Naam.
Naam.
Kulingana na maoni yako, tueleze hali halisi ya michezo Kwale na pwani kwa ujumla.
Kwale matatizo ni kuwa wakufunzi bado wako chini kimpira, wako chini na mafunzo ya mpira, wachezaji hawana latest approach ya mpira. Hii ndio matatizo tulionao. Tunacheza mpira, talent tunazo, lakini hatutafika popote. Na si Kwale peke yake, ni Kenya nzima. Hii naizungumzia Kenya nzima, kwa sababu wakati huo hata nikazungumzia Kenya nzima, nilipokuwa na under 20 walikuwa kina Akumu, kina Musa Mohamed, Were, hao ilibidi niwafundishe mpira ambao niliusoma pale kwenye Aspire, ambao wanachezea vilabu vikubwa kama Gor Mahia, Breweries, ile Tusker, lakini they had to learn from me again. Kumaanisha kuwa ile approach ya kisasa, scientific approach ya kisasa hatuna nchini Kenya. Bado ndio ule mpira pasi mbili tatu liko kwa lende kwa maadui tufunge magoli, lakini mpira si hivyo. Mpira ni possessional play, una build, yani unaanza kubuild alafu una prepare, mnamaliza.
Mpira ni hivyo, iko na regions tatu. Kwa hiyo Kwale tumekosa wakufunzi, wakufunzi hawana mpira wa kileo. Wakufunzi wa Kwale bado wako chini. Na mimi nilipoingia Kwale County nilizungumza na waziri wa michezo yule aliyekuita mwanzo, nilikuwa naye na waziri mwingine, naambia tuingize courses, tufanyishe courses hapa Kwale ili hii elimu nilionao mimi iwafae watu wa Kwale. Lakini na mimi nilimwambia mimi ni instructor wa CAF pia, sijazungumza hilo, ama CAF instructor. Nilienda course 2014. Sasa niliwaambia hii kabla hawaja benefit watu wa Kenya, kwa sababu mimi huchaguliwa na among the 15 coaches wa CAF, tuhuitwa Nairobi tukasambaza courses kama license C na hizi basic courses. Sasa niliwaambia watu wa Kwale, mimi I'm there kama instructor, wanitumie mimi ni facilitator, wanipeleke kila division tuwafate wache makochi ili tuwapatie elimu. Hii elimu mimi niko nayo, nimekaa nayo hapa, nimeenda Kisumu, nikaenda Holland, nikaenda Malindi, nikaenda Taita Taveta kupeleka hii course. Naambia sasa nyinyi lazima tu benefit Kwale, lakini wakaanza kudespise kwa sababu pengine labda ni hela. Hela ndio labda wenyewe napigania, sijui ni hela, sijui ni nini, ambapo mimi nikiwa facilitator watanifacilitate mimi tu, sio watu wengine. Pengine nitasaidiana na coach mwingine wa ambaye ni instructor mwenzangu. Kwa hiyo Kwale tunakosa latest approach ya mpira, bado tunacheza mpira wa KIZAMANI. Kwale wachezaji hawajapata latest knowledge, na latest knowledge inatokana na makochi. Makochi wanataka kufundishwa, kukochiwa, coach the coach, ili wafundishe wenzi wao. Bado wanafundisha mpira wa mbio mpaka ukimbie sijui raundi ngapi, uende milimani. This is not football. Football inafundishwa kifutboli na mipira, haifundishwi kimbio. Sisi tunafundisha mbio, kwamba ukimbie kwanza ndipo ucheze mpira. This is wrong. Huko hauchezi namna hiyo, huko Europe they don't play like that. Kwa sababu mimi niko na hizi schedule za youth za Brazil, niko na youth schedule za Spain na Germany. Hizi zote ni tatu niko nazo. What they do there in Germany, what they do in Brazil, what they do in Spain. Hao hizo ndio super powers za kimpira mpaka sasa.
Hujachelewa. Tembelea mabingwa wa vifaa vya kielektroniki, duka la Victory PG Supplies lililoko jumba la Naivas The Gate Mall. Fika leo ujipatie vifaa bora na vyenye kudumu kama vile taa za ndani, feni, vifaa vya kupikia kama vile gas cooker, solar panels na taa za kisasa zenye marembesho na mvuto wa hali ya juu. Vyote vinapatikana kwa bei rahisi kwa mahitaji yako. Huduma bora za kirafiki kwa wateja na uaminifu pomo.